Katika dimba la Benjamin Mkapa huwa kuna mwingiliano wa mashabiki. Kila mmoja anatamani kuja kuangalia kandanda, kila mmoja anatamani kuangalia burudani. Si mechi ya Simba, si mechi ya Young Africans, utawakuta wale ambao wanapenda mpira mzuri. Hapa nipo na shetani wa Yanga, wanapenda kumuita hivyo, ni shabiki wa Yanga Afrika. Yeye amekuja kwenye shughuli ya Msimbazi, amekuja kumwangalia mnyama hii leo akipepetana dhidi ya ASEC Mimosas. Majira ni saa 10. Shetani aniambie yeye kilichomfanya amekuja hii leo ni nini, wakati hapo jana wao wameshuhudia wakipoteza mchezo dhidi ya CRB ama CR Belouizdad katika mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika 3-0, na wanaloa wananchi hii leo. Mbona kama unalia shetani?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi naumia. Naumia mimi.
Matokeo ya jana.
Matokeo ya jana naumia, Yanga sio ya kufungwa.
Wewe mambo anakuambia bado hujasema yule.
Naumia mimi, asiniambie chochote. Yanga inaruhusu magoli matatu, kuna Aziz Ki ndani, kuna Aucho. Kikosi chote nimekimaliza. Ndugu mwandishi wa habari, naumia mimi. Yaani kuliko Yanga kufa kokote Tanzania, kokote tu. Bora nipigiwe hata simu kijijini kwetu niambiwe babako mzazi hata katondoka. Mimi naumia ndugu waandishi wa habari. Mimi nahisi washabiki wa Yanga wote Tanzania nzima. Mimi nahisi Yanga ndio inaniumiza mimi peke yangu. Naumia mimi, naumia.
Wana Yanga mnaumia.
Tunaumia, unajua Yanga kikosi chetu hiki tulichokisajili ni kikubwa. Yanga tunajiamini, tumempiga mtu chuma tano. Tunaua kila timu, tumeingia mpaka fainali. Alafu hatua hii ya kuingia robo, huyu Mwarabu anatupiga chuma tatu. Akija hapa haya tarehe 2 kuna bingwa wa Afrika Ahali ambao duniani yeye ni wa pili kwa vikombe. Kajeruhiwa na Mamelodi Sundowns. Simba katoka kwa kanuni maana kajeruhiwa. Hasira zote akija hapa, je, tutamfunga? Na tusipomfunga Ahali, tukimwachia point hapa. Allahu akbar, ndugu waandishi wa habari, washabiki wa Yanga hapa tutoke.
Oh,
Tutoke, tutoke, tutoke.
ushaanza kupata tumbo joto eh?
Sio joto, inaonekana ndugu ya mwandishi wa habari.
Umeshaanza kupata ujoto. Lakini si wanasema kule ni nyumbani kwao, kwa hiyo bado mna nafasi ya kujiuliza.
No, sikiza nikwambie ndugu mwandishi wa habari. Yanga kama Yanga tumeenda kule tumefunga goli 3. Sisi timu ambayo tulikuwa tunataka tupatie point ni hapa, erudi hapa na hii ambayo inacheza na Ahali leo.
Medeama.
Ya. Lakini Ahali tuna 100% kwamba huyu Ahali tunaweza tukamwachia point kwa kuwa Ahali ni mkubwa. Sasa Ahali ndo tumfunge. Tutapomfunga Ahali ndo itakuwa alhamdulillah. Je, Ahali akija hapa tutatoka? Ahali akija hapa tutatoka? Mimi nataka niongee point.
Ndio Baba Rabiat.
Hii Simba ilivyo mbovu, Simba ya wazee, nina uhakika Simba leo inafungwa. Yaani Simba inafungwa kwa vyovyote vile.
Baba
Naweka hadi. Naweka hadi. Simba asipofungwa leo. Simba asipofungwa leo, wallahi wa billahi, naomba washabiki wa Simba popote mnapoona Tanzania, mnikate mkono wangu. Na wasipomkata mkono wananiogopa. Serikali asingilie na Mwenyezi Mungu aswape dhambi na ndugu zangu asingilie. Simba leo anakufa chuma 2. Simba anafungwa kwa Mkapa.
kwa Mkapa. Wewe tangu lini Simba akafungwa hapa kwa Mkapa bwana? Al Ahly wenyewe kashinda kumfunga.
Ilikuwa Simba ya Kagere, ilikuwa Simba ya Uchepe, ilikuwa Simba nzuri, sio Simba kina Saido.
Lakini hata Simba Robertinho si Al Ahly alitoa 2-2 hapa.
Walikuwa nani Robertinho?
Robertinho.
Ilikuwa leo hapa dua za Mungu tumeomba, tumeenda sehemu tumefanya mambo yetu, kila kitu, kila kona sisi tumefanya vitu. Simba hii mechi apoteze Mwenyezi Mungu, Simba hii mechi afungwe ili watuzomee.
Sasa mimi najiuliza Baba Rabiat. Jana umefungwa leo unalia. Unamuombea leo Simba afungwe. Akishinda itakuwaje kama jana tu umelia? Na leo akishinda
Narudia tena, Simba akimfunga huyu alipotoka Aziz Ki ASEC, naomba huu mkono wangu wa kushoto, wa kulia,
zile 5G zisionekane tena.
naomba mkono wangu ukatiwa hapa, na serikali ikiona wananikata isingilie, na ndugu zangu wasiende kushtaki, na Mwenyezi Mungu ataonikata mkono asiwape dhambi. Nina uhakika leo Simba lazima afungwe na ASEC.
Sasa huu ndio mlikuwa mnasema hivi 5G mnaonyesha hivi. Ukikaa sasa utaonyesha nini?
Ndo maana naweka hadi Simba nawekwa.
Wewe unawaka gani leo Simba anakufa?
Nina uhakika kwa kuwa wewe unafikiri dawa za mitishamba zinafufua maiti. Dawa za mitishamba mtu anakuwa paka, unafikiri dawa za mitishamba zinafanya nini?
Sasa hizo si wanasema hazina nafasi, mpira mazoezi bwana.
Au ni maneno tu wewe unafikiri?
Mpira mazoezi bwana Baba Rabiat.
Subiri nikwambie, zile goli 5 ulizoziona tunamfunga Simba unafikiri ni wao? Wewe unafikiri kipindi cha kwanza Simba salirudisha goli? Tulikimbia tukaenda sehemu. Simba alivyoongea uwanjani kipindi cha pili akapigwa chuma ngapi? Unafikiri wao ndo walicheza mechi? Sisi ndo tunaocheza mechi. Lakini mimi nashangaa hii mechi ya leo hao watu wamenifungaje wakati watu tumetoka?
Wale Waarabu wale.
Hao Waarabu Ijumaa si wamefanya vitu gani?
Umeumia eh?
Ndugu waandishi wa habari, maumivu nayo yapata ya Yanga kufungwa jana. Nilivyolala nilimwomba Mungu nisiamke nifie huko huko. Yaani nakwambia hivi, ni bora uachwe na mke au mume unaompenda kuliko da Yanga Afrika.
Akifungwa.
Akifungwa tunaumia. Mimi kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa au kokote, Bora niambiwe baba yako mzazi kafariki, maumivu ni madogo kuliko Yanga kufungwa. Yanga ndo stare yetu. Yanga ndo kila kitu. Yanga inaninepesha. Yanga nawekeza mimi moyo wangu. Kuna watu wanawekeza hela, sisi tunawekeza nyoyo. Yanga ni starehe iliyotubaki, lakini Yanga anafungwa goli 3.
Sawa. Sawa Barabiat, Yanga akashafungwa. Leo umekuja kumwangalia mtani unatamani afungwe. Hawa ASEC Mimosas ndio wamewapa Aziz Ki.
Ndio.
Hawa ASEC Mimosas ndio wamewapa Zuzu Pacome.
Ndio.
Ndio wamewapa yao yao.
Ndio.
Wanategemea leo watatoa mchezaji gani mwingine au leo watafanya nini makubwa mbele ya mnyama?
ASEC kwa kuwa ndo alitoka mpaka Drogba. Hiyo ina Drogba huyo huyo.
Didier Drogba.
ASEC kwa mpira alionao Simba ishampika chuma 3. Tunakumbuka mwaka juzi. Lakini kwa kikosi cha ASEC kilivyo, kikosi cha ASEC si kinakutana na Simba mbovu, Simba wa chama mbovu, Manula mbovu, Abdusalim jina la mama yake tumeshalipata. Na waambieni washabiki wa Simba leo mnafungwa. Na nataka niongee kitu kingine. Huyo Ahmed Ally, hakuna mtu ambaye hajui meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi nataka kuzama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanatumbuiza kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Yaani watu kabisa wanaona kufa lakini wanatumbuiza. Na Ahmed Ally anawapa furaha washabiki wa Simba. Bora sasa hivi Ahmed Ally au uongozi wa Simba ukae hadharani usemeje?
Sasa Ahmed Ally ni nani? Ahmed Ally.
Nani mkubwa wa Simba?
Semaji.
Msemaji mkuu wa Simba Ahmed Ally.
Anaitwa Ahmed Ally. Tamka vizuri bana jina la semaji.
Basi ngoja niseme hivi.
Ahmed.
Basi nasema hivi. Uongozi wa Simba ni bora uambie washabiki wa Simba sasa hivi Simba yetu ni mbovu miaka 7, uwaweke hadi kabisa kuliko Ahmed Ally kukaa na waambie Ahmed Ally.
Taja vizuri jina lake bwana. Taja jina la semaji Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Ahmed.
Ni bora waambie ukweli jamani, Simba yetu sasa hivi ni mbovu, tuivumilie ndani ya miaka 7 kuliko kuwabembeleza. Sasa hivi angalia, leo inapigwa chuma mbili.
Leo anakufa.
Mbili.
Na utakuwepo ndani.
Anakufa mbili, na asipofungwa naomba huo mkono wangu wa kulia ukatwe.
Mimi sitaki kuwa miongoni mwa watu ambao wanataka kushuhudia hiyo ahadi. Leo Simba anakufa umesema.
Anafungwa chuma mbili.
Nataka pia nisikie tu kwa ufupi. Kwa sababu jana uliumia. Leo umesema Simba anakufa. Kama Simba asipokufa utajisikiaje? Achana na masuala ya ahadi, utajisikia vipi?
Simba asipofungwa akafunga yeye.
Asipofungwa.
Yaani Simba akifunga yeye, mimi naenda kulala huko na nalala na sakura siri. Simba akifunga na siamki, yani nalala kabisa na nitatoka hapa na mguu.
Unalala?
Sitaki hata kupanda gari.
Sitaki hata kupanda gari. Basi bwana Barabi atiweka angalie mechi. Tutakutana baada ya dakika 90. Mashabiki kila mmoja ana haki ya kuzungumza cha kwake na kila mmoja anazungumza kile ambacho anajisikia. Baba Rabiat, shabiki wa Young Africans, anaamini hii leo Simba hawezi kutoboa mbele ya ASEC Mimosas. Tusubiri na kuona nini kitakwenda kutokea. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela.